Hello, Rita Studio hapa. Natumai mko wazima. Leo tutaongelea mada inayoitwa ujasiriamali. Neno ujasiriamali maana yake ni kufanya kitu cha kawaida ila kwa namna ya tofauti ili kujiongezea kipato. Yaani, unaweza ukawa unafanya jambo linalofanywa na watu, lakini jinsi unavyolifanya lile jambo ndo linalokufanya wewe uonekane wa tofauti. Mfano, kuna watu wanaitwa mama mpika vitumbua, lakini wewe unaweza ukawa unavipika vile vitumbua na kuvifunga kwenye vifungashio vizuri na zikaitwa bites, badala ya kuitwa mama mpika vitumbua utashangaa utaitwa muuza bites. Kwamba unaweza kukuta labda mama mpika vitumbua yeye anauza vitumbua vyake 100 100, lakini wewe kwa sababu umeviongezea thamani ukaviweka kwenye vifungashio, unaweza tu kuuza vitumbua vitano kwa 2,000, maana yake ukauza hata kitumbua kimoja 400, lakini kutokana na ile namna yako ya tofauti ulioifanya, huo ndo unaitwa ujasiriamali. Ujasiriamali sio kuja na wazo kubwa. Alafu ujasiriamali haupo tu kwenye biashara, ujasiriamali uko pia kwenye ujuzi. Kwa mfano mimi natumia ujuzi nilionao kuwanufaisha watu, na kupitia huo ujuzi ninaowapa watu, watu wanaweza wakanitafuta kupata ushauri zaidi ili kuweza kujikwamua, na kupitia kutoa ushauri mimi naweza nikajiingizia kipato, ingawa kwa sasa hivi nafanya bure, sihitaji malipo, lakini kwa mbeleni naweza nikatumia hii elimu ninayotoa kwa ajili ya kujiingizia kipato. Huo ndio unaitwa ujasiriamali. Na ujasiriamali saa hizi uko kila mahali, kila mtu anatamani kufanya ujasiriamali, kila mtu anataka kufanya vitu kwa namna tofauti ili kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo, kama mtakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunazungumzia kuhusu mambo ya mikopo, faida za mikopo, kubwa sababu za watu pia kuchukua mikopo pia ni kufanya ujasiriamali, kwa sababu unaweza ukawa ulikuwa unafanya jambo kwa udogo, lakini ukachukua mkopo ili ulifanye kwa namna ya tofauti, yani uwe mjasiriamali. Na ndio maana ikaitwa neno ujasiri ya mali, yani wewe ni mjasiri katika kutafuta mali. Nawapenda sana, muwe na wakati mwema.